Kitufe tena na tena, wesi mtu wangu, mi ndo best rapper, hiyo sio audio, nimeachia mpaka videos. Nashangaa sana wanaosema mi kimeo, kuna kushinda kushindwa, tukubali matokeo. Unajiona bora na kuna ambacho umefanya leo. Ali the one na michiba ruksa, Ali the one Seleman Bukuteni, Ali the one EM1 Chapoli, Trust Machine Gun, J Fisho, producer ni Ali.
Karibuni.
Asante, nilikuwa nahitaji red wine.
Ya moto ya baridi.
Mimi tunipatie baridi.
Okay. Kaka pale.
Jack Daniel na ice.
Sawa. Karibu kae.
Asante.
Hatuna haja ya kujieleza sana, unajua nini cha kufanya.
Lakini ndo kwanza nimefungua na wateja wangu ndo wale tu.
Wanaonekana wasi watu wazuri.
Nyuso zao tu zinaonesha.
Hizo sio shida zetu.
Sawa, nitawapa, ila ni kama ile ya jana. Sawa, natoa.
Unatutania sio?
Hapana, ndo nilionayo. Sijafanya kazi kabisa leo.
Tupe bia. Tupe bia. Faster.
Vipi, kuna mchango gani unaendelea? Basi tujachangishwa.
Achana nao, waga wanapita kila siku hapa.
Nasikia sauti ya mtoto wa kiume hapo, nani anaongea?
Mimi hapa naongea. Naona kuna michango inaendelea humu ndani na sijajua hii michango inahusiana na nini.
Na kama ni michango muhimu, ni vyema mngetuambia na sisi ili tuweze kuwachangia pia.
Hamjui sisi ni akina nani, na inaonekana nyie ni wageni mitaa hii. Sisi tunachukua pesa kwa mtu yoyote yule ambaye tunataka tuchukue pesa yake, kwa sababu hii mitaa sisi ndo wamiliki. Halafu watu dili na watu kama nyie.
Hata wewe hujui unaongea na nani, na una sekunde 30 za kufanya maamuzi ya kurudisha hiyo pesa.
Kama ataendelea kukushika hivyo kwa dakika 5, basi mishipa yako yote itaacha kufanya kazi. Kwa hiyo ni vyema ukafanya kama anavyohitaji.
Unaniumiza! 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 Tuondoke. Sio kinyonge. Rudishie pesa. Tuondoke!
Mpaka leo mnaishi namna hii? Ni kwa muda gani mnaishi namna hii?
Ni kila siku, lakini ungewaacha tu. Unajua unanisababishia mimi matatizo. Hawa wanakuja hapa kila siku na kesho watarudi tu.
Basi na mimi nishakuwa mteja wako, na kesho pia nitakuja hapa.
Sawa, asante.
Hii ndio gari yao. Eh, hii ndio gari yao.
Yeah, bila shaka ni wao.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mwanza tutafanya nini na sisi ni wawindaji?
Ah, kwa hiyo unahitaji tuwapate usiku huu?
Bila shaka. Na wameanzisha mchezo mzuri.
Basi tuingie kazini.
Tumewaacha kule, lakini kwa sababu nyie ni vibli mmetufuata huku. Afu hizi mboga tu. Shambulia! Bado mpo hapa?
Bachuni, hivi unafikiri ni sahihi mimi naye kukaa hapa katika hili genge?
Naam. Ah, mimi naona ni sahihi. Tena sahihi kabisa, na ukizingatia siku hizi wanawake si huwa mnalia haki sawa. Sasa nini maana ya haki sawa? Yaani kukaa wote hivi pamoja, hii ndo haki sawa. Au unaona kuna shida?
Sawa, ni kweli unanisaidia, lakini kwa upande mwingine mi naona kwa nini usitafute kazi nyingine kama ya ukonda, bodaboda, kazi ziko nyingi, hata kazi ya kukata mkaa.
Ndio.
Hebu angalia hii Januari tumeshindwa kupata 20,000 tu ya mtoto kwenda shule. Hebu niambie, haya maisha mengine tutaweza? Mi naona wewe ukienda kutafuta kazi kama ya ukondakta, bodaboda, pia kazi ziko nyingi. Hata ukipata tu kazi ya kukata mkaa. Nasikia pia hiyo kazi ina hela sana. Unaonaje?
Sio kwamba sikuelewi, na kuelewa sana unachokizungumza. Alafu kinaniingia katika ubongo wangu. Katika yote uliyoongea, mambo ya ukonda, bodaboda, hivyo kidogo mke wangu hapana. Lakini hilo la mkaa limeniingia vyema. Kwa sababu na rafiki yangu anaitwa Chita. Ukiangalia yeye maisha yake kupitia mkaa, amepiga hatua sana. Ana maisha mazuri. Kwa hiyo issue ya mkaa naipenda na nishawahi kuifikiria kabla. Hata usingezungumza bado ilikuwa kwenye akili yangu. Changamoto iliyopo kwenye hiyo biashara, huwa naona sana wanaofanya hiyo biashara huwa wanakamatwa sana, yani wanawindwa sana na watu wa maliasili na misitu. Sasa sijui umejaribu kufikiria hilo mke wangu?
Yaani mimi naamini hakuna kazi ambayo haina changamoto. Hiyo kazi ingekuwa ina changamoto alafu haina hela, watu wangeacha. Kazi ina changamoto lakini pia ina hela. Hebu niambie, kama hivi leo hivi tunashinda kwenye genge tukiwa pamoja. Haya, tutaweza kulipa kodi kama tu hela ya mtoto shule inatushinda. Wewe ukienda huko, mimi nikibaki hapa, wewe utapata shilingi huko utapata 1,000, mimi nitapata shilingi 200 hapa. Tukiunganisha hizo hela ndani, maisha yanaenda, afya yanakuwa rahisi tu.
Da. Hivi kwanza tumeingiza shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa toka asubuhi na 1,000 tu.
1,000 tu?
Na 1,000 tu toka asubuhi.
Anyway, basi hebu jaribu kunipa muda kidogo. Kesho mimi nitaenda kuonana na Chita.
Alafu nadhani baada ya kuonana naye nitakuwa na jibu zuri la kukupatia. Sawa mke wangu?
Sawa, mimi nakuombea kila la heri.
Nashukuru, na ndo kazi yako kuniombea la heri bwana.
Haya bwana.
Basi ngoja mimi niende mara moja nyumbani, alafu nitakujia baadaye. Okay?
Haya, poa, baadaye.
Haina noma, baadaye.
Haya, basi usichelewe.
Ah, poa, sitochelewa.
Haya.
Ah.
Kwa uwezo ulionao haukupaswa kupoteza shabaha yako, na mpaka sasa umpoteza risasi moja. Hii ni hasara kwa nchi. Nadhani utakuwa huko sawa. Unawaza nini?
Nafikiria mafunzo makali niliyopata katika jeshi, ikiwemo kuua. Leo unakuja kuniambia kwamba nitoe sera kwa watu, niwaelekeze kuhusu elimu ya misitu kwa kuwabembeleza. Unadhani naweza nikahimili mazingira haya?
Ni kweli sisi tumefundishwa kila kitu, na pia kazi ya askari ni kulinda watu na mali zao. Sisi kazi tuliyopewa ni kulinda misitu na sio kuua watu. Isitoshe, hao vijana wanaoingia humu misituni na kukata miti, silaha wanazotumia ni silaha ambazo haziwezi kutuzuru sisi. Tumefundishwa kutumia miili yetu kama silaha. Isitoshe, mwili wako huo ni silaha tosha. Kumbuka kitu kimoja, askari mmoja bila kutumia silaha anaweza kuua watu
100.
Achana na hiyo silaha, twende, tuna wageni.
Kwa utulivu huu inaonekana tuko peke yetu.
Yeah.
Na kama mnavyoona miti tayari imeshastawi kwa ajili ya kuvunwa hii.
Mungu akupe nini ndugu yangu? Nashukuru sana kwa kunileta mimi katika msitu huu. Alafu kitu kingine ndugu yangu, kama ulikuwa hujajua, nilikuwa na hali mbaya vibaya mno. Na hii Januari shule zinapoenda kufungua, nilikuwa sina hata mia mbovu. Lakini kupitia msitu huu na miti nilivyonaona hivi, aisee rafiki yangu, kwa uhakika hapo gunia hizi tatu, uhakika mwanangu anaenda shule. Mwanangu anaenda shule Chita.
Mimi sehemu yangu hii hapa.
Milango ili hapa.
Tatizo mnaongea sana yani.
Tahadhari yetu ni moja tu. Tusipige kelele. Mimi eneo langu hili hapa.
Okay.
Fire.
Vipi? Kwani kuna nini hapa?
Kumbe bado hadi saizi kuna watu wanafanya vitu kama hivi. Nadhani mtakuwa mnajua madhara nyinyi kukata miti. Kwa sababu ninyi ni vijana mna elimu ya kutosha. Isitoshe sasa hivi watu wote tunaenda sawa na teknolojia inavyoenda. Hakuna haja nyinyi kukata miti. Mnaweza mkatumia gesi, mnaweza mkatumia umeme, mnaweza mkatumia sola au mkatumia makaa ya mawe. Labda niulize swali moja.
Hivi mnajisikiaje mnapovuta hii hewa? Hii hewa nzuri mnayoivuta hapa inatokana na hii miti mnayoiona. Isitoshe hivyo tu, kupitia miti hii tunaweza tukapata udongo mzuri ambao tunaweza tukapanda mbegu na mbegu ikachipua. Sawa? Huenda nyinyi mnafanya hivi kwa manufaa yenu binafsi, lakini tambueni kitu kimoja: mnapokata mti mmoja, basi mnaharibu maisha ya watu 100,000 walioko nyuma yenu. Hebu jaribuni kufikiria leo hii mama ambaye yupo kijijini anaandaa shamba lake na anategemea mvua ambayo itatokana na hii miti ambayo ninyi mnahitaji kuikata. Tazameni hichi kijani. Hii ni therapy ya msongo wa mawazo. Mtu yeyote mwenye msongo wa mawazo anapokuja na kutazama tu hichi kijani, basi anaondoa msongo wa mawazo. Sasa kama ninyi mtakata hii miti, inamaanisha mtasababisha ukame, hakutokuwa tena na hichi kijani kibichi. Hivi mnafikiri ni watu wangapi ambao watakuwa wanasumbuliwa na msongo wa mawazo?
Wengi.
Vizuri.
Sawa, tumewaelewa kwa sababu inaonekana umri wenu na umri wetu hatutofautiani sana, lakini pia hata elimu zenu pia hatutofautiani sana. Kinachotofautiana ni kwamba shule mlizosoma nyie na shule tulizosoma sisi ni tofauti, lakini kingine ni kwamba nyie mmepata ajira, alafu sisi hatuna ajira, na inaonekana umetoka chuo juzi, si ndio? Sawa, tumewaelewa.
Mnawezaje kubweka kwa neema yetu?
Hebu sikia bro, hapa hakuna anayebweka, ila tumekaa tunajaribu tu kutafakari. Kwa maskini na watu tusiokuwa na ajira kama sisi, hata tuongee vipi, bado kwenu tutaonekana tunabweka tu. Nadhani umenielewa.
Tunazungumza na nyinyi vizuri kwa sababu tunahitaji kuelimishana na kupeana elimu. Tulikuwa tuna uwezo wa kufanya chochote na mlikuwa hamna cha kutufanya. Labda niwaulize swali moja. Daktari anapomtibia mgonjwa na mtu akaenda na kumuua yule mgonjwa ambaye daktari anamtibu, na daktari atajisikiaje? Maana yangu ni hii hapa. Sisi kazi yetu kubwa ni kuitunza hii miti, kwa sababu mti mmoja nyuma yake kuna watu 100,000. Sasa kwa nyinyi ambao mnakuja na kuikata hii miti ambayo sisi tunaitunza, mnafikiri sisi tunaweza kuwafanya nini nyie?
Umesema unafanya kazi kama dokta. Dokta, utajisikiaje kwenye ambulensi yako umebeba mgonjwa mmoja unamwaisha hospitalini kwa kumwokoa, lakini hiyo ambulensi yako njiani inagonga watu 10 kwa kumwokoa mgonjwa huyu mmoja? Utajisikia sawa tu? Unaongelea kuhusu sola, kuhusu umeme, kuhusu gesi, kuhusu makaa mawe. Hivi unadhani wamama wa mtaani wajaziona hizo gesi? Wajaona sola, wajaona umeme? Wanajua bei zake. Uniti moja ya umeme ni shingapi? Hayo makaa mawe bei gani? Kujaza gesi hata ile ndogo tu ni bei gani? Tunajua kwamba shuleni wanafundisha hivyo vitu, tunajua sana, lakini maisha ya mtaani hayako hivyo. Kijana uliyetoka chuo,
Mwambie.
maisha yetu sisi ni ugali na maharage, hatuna maisha mengine. Gesi ile tutatumia mara ngapi ili tupike maharage yetu?
Unachokiongea uko sahihi sana, wala siwezi kupingana na wewe. Lakini naomba nikuulize swali moja tu, na endapo utanijibu swali langu, basi nitakuwa upande wako. Itakuwaje kama tutawaruhusu watu kwenye nchi yetu wote, kila mtu akakata mti? Unahisi wewe utaupata huu mti? Na ndio maana tunasema kata mti panda mti. Lakini nyinyi mpo kinyume, mnakata mti, hampandi mti, wala hampo kwa sababu ya kutunza mazingira.
Jitahidini mtembee. Nenda katika misitu ya Amazon. Watu wanakata miti kila itwapo leo, lakini miti haiishi tu. Sasa nyinyi wakina nani mnakuja kututisha sisi? Hebu tuacheni bwana huru. Ah.
Oa, hapa mpo kwenye nyumba yangu. Mimi ndo baba mwenye nyumba na hii ni himaya yangu. Afu mimi sio mtu wa kuongea sana. Na hapa dakika chache potea.